J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari. Yes, mambo vipi? Karibu sana kwenye meza ya magazeti leo ikiwa ni tarehe 24 Mei 2023. Naitwa Babu Ali, karibu sana moja kwa moja kutoka studio zetu za J&R Mtita TV. Pointi ya msingi ni kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kila siku, ambapo tunakuletea kupitia YouTube channel yetu, lakini pia kupitia Facebook page, Instagram, TikTok pamoja na Twitter. Uko poa? Kama uko poa, pointi ya msingi ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu hana ubaguzi wala hana upendeleo. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, lakini pia tunapewa udhamini mkubwa na KD Car Accessories, Clean Shave, bila kusahau Tony Touch mkata umeme na hoteli ya Tanville Hotel ambayo inapatikana Kigamboni. Sasa moja kwa moja bila kupoteza wakati, nina magazeti kadhaa ya michezo ambayo yanaangaza vichwa vya habari vya michezo, lakini pia tutapitia zile back page ya magazeti mengine ambayo sio ya michezo. Nitakusogezea vichwa vya habari vya michezo kuhusu hapa nyumbani vinasemaje, tukifahamu kwamba habari kubwa ni kuelekea tarehe 28 Mei 2023, mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika, Young Africans wakiwakaribisha kwenye mechi ya kwanza ya fainali USM Alger kutokea pale kipande cha Algeria, ambao wameingia fainali mpaka sasa hivi, na Young Africans ikiwa inawakilisha upande wa East Africa au tunasema Afrika Mashariki na Kati, lakini kati ya timu ambazo zimebaki hazina asili ya Uarabu kwenye michezo au michuano ya CAF, ndio Young Africans imebaki peke yake. Kama nilivyokuambia hapo jana kwamba ukiangalia kwenye klabu bingwa wameingia kule Al Ahly pamoja na Wydad Casablanca, the Red Cats, ambao wote wana asili ya Uarabu, lakini pia ambaye mpinzani wa Young Africans USM Alger naye ana asili ya Uarabu. Kwa hiyo macho yote tunaweza kusema akili yote kwenye michezo weekend hii inahamishiwa Dar es Salaam. Wageni mbalimbali wameanza kufika kwa ajili ya kuweza kushuhudia fainali ya kihistoria, lakini pia Watanzania wanaenda kushuhudia fainali ya kihistoria ambayo inachezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mkononi mwangu leo nina magazeti kadhaa ya michezo. Nina Mwanaspoti kutoka Mwananchi, nina Champion kutoka Global Publishers, bila kusahau nina gazeti Nipashe peji ya michezo, nina gazeti Habari Leo peji za michezo. Moja kwa moja bila kupoteza time, tukianza kwenye gazeti Mwanaspoti leo Mei 24, 2023, kata kiu ya michezo na burudani linasema kwamba Yanga mpya huku Mayele kule Chiva. Yanga mpya huku Mayele kule Chiva. Ndivyo ambavyo linazungumzia. Na jana kupitia YouTube channel yetu, kama uliweza kutazama video, tulipiga story pia na afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe, na alikuwa ameongelea hilo baada ya kuulizwa swali. Alisema kwamba kuna striker ambaye amesajiliwa pale Young Africans, lakini hakuweka wazi kwamba ni Chiva ambaye amesajiliwa, japokuwa amekuwa akihusishwa na tetesi za usajili kwenye klabu ya Young Africans ambaye anatokea kule Marumo Gallants na sasa hivi wanaenda kushuka daraja kwenye ile ligi ya kule South Africa. Ataja sababu mbili Nabi amvutia waya. Ataja sababu mbili Nabi amvutia waya. Hersi aiwai Azam South. Hersi aiwai Azam South. Inawezekana labda Azam nao walikuwa wanamhitaji Chivaviro, kinara mabao ambaye anachuana na Fiston Kalala Mayele kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi na tufahamu nakala kamili ya gazeti Mwanaspoti litakupatia habari kamili kiundani. Beki la mabao la tajwa Jangwani. Beki la mabao la tajwa Jangwani, gazeti Mwanaspoti linasema hivyo Mei 24, 2023. Kilio cha Juventus kicheko Arsenal. Kilio cha Juventus kicheko Arsenal. Hii ni habari ya kimataifa kutoka EPL. Vita ya Zari na Diamond haiishi. Vita ya Zari na Diamond haiishi, ni gazeti Mwanaspoti linaandika hivyo. Ishu ya Saido Simba iko hivi. Ishu ya Saido Simba Sports Club Iko hivi: Brazil afunguka, mastaa warejea. Brazil afunguka, mastaa warejea. Habari kamili inapatikana kwenye gazeti Mwanasport, Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa inaonyesha ratiba hapo. Juni 6 Simba na Polisi Tanzania. Juni 6 Simba na Polisi Tanzania. Wadau wa soka macho yote kwenye michezo ya kumalizia Ligi Kuu Tanzania Bara, japokuwa mpaka sasa tunaona Young Africans ndiye ambaye tayari ameshatangazwa kama bingwa wa NBC Premier League, Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa kuna michezo tu ambayo inaenda kukamilishwa. Man City kuitibulia Arsenal. Man City kuwatibulia Arsenal. Minziro atupwa nje Geita. Minziro atupwa nje Geita. Leo Mei 24, 2023, gazeti Mwanaspoti limejikamilisha kwa front page, vichwa vya habari kadhaa ni hivyo hapo. Lakini tukienda kwenye gazeti Champion kutoka Global Publishers tarehe ya leo linasema kwamba kazi imeanza, kazi imeanza, mkata umeme anakuja Simba. Kazi imeanza, mkata umeme anakuja Simba. Kimeonyesha pia huyo mkata umeme mwenyewe ambaye anakuja Simba. Striker Mkongo naye aaga kwao amalizana na Brazil. Striker Mkongo naye aaga kwao amalizana na Brazil. Adai anaijua Msimbazi ndani nje. Adai anaijua Msimbazi ndani nje. Kichwa cha habari kikubwa leo kwenye gazeti Champion leo linasema hivyo. Makachero wa Nabi wawamaliza Waarabu. Makachero wa Nabi wawamaliza Waarabu. Ulinzi waongezwa kambi ya Yanga. Ulinzi waongezwa kambi ya Yanga. Gazeti Mwanasport linasema hivyo. Brazil atenga masaa 216 za heshima Simba. Brazil atenga saa 216 za heshima Simba. Chivaviro rasmi ni Mwananchi. Chivaviro rasmi ni Mwananchi. Gazeti Champion linaandika hivyo. Yanga ya wazidi ujanja Kaizer. Yanga ya wazidi ujanja Kaizer, ni swala la muda tu kutambulishwa Yanga. Ni swala la muda tu kutambulishwa Yanga. Gazeti Champion linasema hivyo leo. Gazeti Champion linasema hivyo leo, likiwa na vichwa vya habari vichache sana. Moja kwa moja tukimalizana na gazeti Champion leo Mei 24, 2023, tuende kwenye gazeti Nipashe, ukurasa wa nyuma, ukurasa wa michezo ambao una vichwa vya habari kadhaa, habari picha ikiwa pia imetawala ikisema kwamba Nabi anasa mafaili ya Waarabu. Nabi anasa mafaili ya Waarabu, asisitiza kumaliza kazi nyumbani kabla ya kuelekea Algeria kwenye mchezo wa marudiano. Asisitiza kumaliza kazi nyumbani kabla ya kuelekea kwenye mchezo wa marudiano. Kichwa cha habari kikubwa sana ambacho kipo back page ya Nipashe ambao ni ukurasa wa michezo. Fedha za Super League zaipa kiburi Simba. Fedha za Super League zaipa kiburi Simba. Vichwa vya habari vichache, sio vingi sana kwenye Nipashe siku hii ya leo. Moja kwa moja twende kwenye gazeti Habari Leo ambalo limeangaza vichwa vya habari kadhaa kwenye peji ya nyuma, peji ya michezo. Mayele atolea macho taji CAF. Mayele atolea macho taji CAF. Kichwa cha habari kikubwa chenye maandishi ya njano kikiwa kinasema hivyo. Habari kamili kamata gazeti la Habari Leo kwenye ukurasa wa michezo, unaweza kupata habari hiyo kiundani zaidi. Usajili wa Chivaviro washtua. Usajili wa Chivaviro washtua. Kuna habari hapo ambayo inaonekana, unaweza kutafuta nakala kamili ili uweze kuisoma kiundani sana. Habari ya burudani inasema Wema Sepetu aibuka na nasimama na binti. Wema Sepetu aibuka na nasimama na binti. Habari hiyo unaweza kuipitia kiundani. Simba tutafanya usajili mkubwa. Simba tutafanya usajili mkubwa. Kichwa cha habari ambacho kinaangazia leo kwenye michezo, klabu ya Simba, gazeti Habari Leo Mei 24, 2023. Magazeti kadhaa tu ambayo nilikuwa ninayo siku hii ya leo ambayo nimekusogezea hapa leo. Tulikuwa na gazeti Mwanaspoti, gazeti Champion, gazeti Nipashe, gazeti Habari Leo, peji ya michezo. Sina la ziada kutokea hapa. Pointi ya msingi nitoe shukrani za dhati kwa wadhamini wetu ambao wamenituma nikufikishia habari njema Mtanzania popote pale ulipo iweze kukufikia. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha 4. Na pia shule hii ya Sullivan Provost Schools ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote, na pia wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kuweza kujiajiri hapo ambapo anamaliza masomo yake kwenye shule hii hapa. Unaweza kuwatafuta kupitia peji Yao ya Instagram kama @SullivanProvostSchools, lakini pia unaweza kuwafuata kupitia website yao ambayo ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Itakuwa ni vizuri sana. Bila kusahau KD Car Accessories wana habari njema kwa ajili yako, wakali wa kupimpu ndinga, kupendezesha gari yako. Wanapatikana pale mtaa wa Mnazi Mmoja, wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Wana accessories zote za magari. Kwanza wanashonea na kuuza seat cover, wana carpet za magari zote zinapatikana pale, cover za kufunikia magari zote zinapatikana pale, spray kali za magari, Android radio na mziki wa magari unapatikana pale. Kote kwenye mitandao ya kijamii wanapatikana kama @k.d_car_accessories. Wachague leo uone utofauti wao na sehemu nyingine ambapo ulishai kwenda kupendezeshewa ndinga yako au kupendezeshewa mkebe wako, kupendezeshewa gari yako. Clean Shave ndio habari ya mjini, wembe bora kabisa ambao unatengenezwa na madini super ya platinum ambayo yanaufanya wembe huu kuwa na makali maradufu na madhubuti. Unapokwenda dukani leo sema nipatie Clean Shave na sio nipatie wembe, utapewa wembe bora kabisa. Na pia unapatikana kwenye kifungashio chenye nyembe 5 plus 1, yani plus 1 ya nyongeza. Jaribu leo uone tofauti wake na nyembe nyingine ambazo ulishai kutumia. Sio unatumia wembe, baada ya dakika kadhaa tu makali tayari yameshaisha au yashapungua. Wachague leo Clean Shave, wembe bora, madini ya super platinum yanayofanya kuwa na makali maradufu na madhubuti. Tunapewa pia udhamini mkubwa sana na Tony Touch mkata umeme, brandi kubwa mavazi ya kike, inapatikana pale mtaa wa Kongo Kariakoo. Leo Tony Touch mkata umeme kuna mavazi mbalimbali ambayo wanauza kwa bei ya jumla na rejareja, lakini pia mikoani wanatuma. Wafuate kwenye Instagram ujionee mavazi yao kupitia @tony_touch_mkata_umeme. Itakuwa vyema sana. Mimi sina la ziada kutokea studio zetu hizi hapa, lakini kitu kizuri nitakuwa sijakutendea haki ambaye unanitazama, mdau wa michezo, mdau wa burudani, lakini pia Mtanzania ambaye nao unahitaji kuweka biashara yako kupitia TV yetu ya J&R Mtita TV, basi cha kufanya tembelea kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii. Pale utapata ukurasa wa Instagram, utatu DM au pia kuweza kuweka comment yako, sisi tukakutafuta. Lakini pia kupitia biography pale kuna mawasiliano yetu, unaweza kuwasiliana nasi. Lakini pia kama uko kwa Dar es Salaam unahitaji kufika ofisini kwetu kwa ajili ya mazungumzo, basi unaweza kufika Kigamboni Mikwambe Maliasili. Ukifika tu hapa barabarani kabisa unaweza kuona ofisi zetu na pia tukakupokea vizuri na ukaweza kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa, wala usiogope, bei nafuu kabisa kupitia social networks zetu zote, tukianzia kwenye YouTube channel, Instagram, Facebook, lakini pia TikTok pia tunatangaza, na hata Twitter pia tutakuwekea tangazo lako mubashara. Uwe na asubuhi njema. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?